Bwana Yesu asifiwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe wateule. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ametupatia kushirikiana maneno ya uzima. Hebu niseme kitu kidogo kuhusu hili jambo la kufunguliwa. Kufunguliwa. Wengi wanaokolewa na Yesu na Yesu anawakuta mahali fulani. Yesu anatuokoa jinsi tulivyo na mapungufu na mapito, vifungo, dhambi, kila aina vurugu, najisi, kupitia mahali pengi. Sasa kitu ambacho cha kuwatia watu moyo, kuna wale wengine wanasema mimi mbona nimeokoka kitambo labda, au nimeomba sana, au nimefunga sana na vitu kama hivi, nimeombewa sana. Tendo wangu kufunguliwa si tukio. Mwingine aliuliza swali, mimi nimeshaombewa na nimeshaanguka sana. Nimeanguka nika manifest. Yaani ku manifest maana yake mtu alionekana kama pepo zinahangaika, afu kama zinatoka akatulia. Tujue hivi, kufunguliwa sio tukio. Yaani sio lile tukio tu la kuombewa mara moja. Kufunguliwa ni zoezi endelevu. Ni zoezi endelevu. Ni kweli tukiona maandiko Yohana Mtakatifu 8:36, ni kweli imetuambia hivi, nitasoma katika jina la Bwana: basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hiyo sentensi ni kweli 100% na zaidi. Mwana akituweka huru. Unajua tunasomaga huo mstari kwa wepesi tu, kwa haraka afu tunaendelea. Kitendo cha kuwekwa huru hicho ni hatua. Mfungwa, tuchukulie mfano wa mfungwa. Kuna vitu vilisababisha akawa mfungwa. Wafungwa wengine wanastahili vifungo, kufungwa jela. Kuna wafungwa walioonewa. Kuna wafungwa walioponzwa. Mfungwa aliyekosea ni yule ambaye ametenda dhambi zake, vifungo vyake, ukaidi wake, akajikuta yuko hatiani. Mfungwa aliyeonewa ni yeye tu kutokujua haki zake, kutokujua kutetea haki zake na kulinda haki zake. Anaonewa na wachawi, wapepo, anaonewa tu na mazingira, madhabahu inamuonea. Anajikuta yuko kwenye vifungo. Na kuna yule ambaye, kuna yule wa kuponzwa. Naponzwa na nani? Kuna watu ambao wanaishia kwa vijana tunawaonya. Kijana anatembea na watu ambao hawajakaa vizuri, wanamshawishi, anafanya vitu fulani, naye anajikuta hatiani. Wakikamatwa wale au wakifukuzwa na mapolisi, anajikuta yeye yuko hatiani. Aidha wale wakamatwe nao au watoroke. Mwingine anaponzwa na rafiki. Kuna shida fulani. Tumia solution hii, nenda kwa mganga kienyeji. Tumia shortcut hii. Kuna dili fulani, ingia hii dili. Unataka kuolewa, huyu mwanaume ndio anayekufaa. Ukitaka kuolewa, enenda na mahusiano hivi na hivi na hivi. Kuponzwa. Mwingine anaponzwa na waliomtangulia, waliomlea, hawana maarifa ya kiroho ya kutosha. Kwa hiyo anashindwa kumfundisha vitu vinavyostahili, anajikuta kwenye kifungo. Lakini ukweli ni kwamba nini? Mtu anajikuta yuko kwenye kifungo. Nazungumzia waliookoka, ambao hawajaokoka sasa hii haiwahusu sana, kwa sababu ukiwa hujaokoka shetani ana haki ya kufanya chochote anachotaka na maisha yako. Ndicho maana kila ujumbe unakuta chini ya kila ujumbe tunaweka video ya nini? Ya mtu anayetaka kumpa Bwana Yesu maisha yake. Na nitarudia, huu ujumbe unasema kukombolewa, kufunguliwa sio tukio, ni hatua. Ina maana mtu akipokea wokovu Kuna hatua inabidi achukue. Jinsi atakavyofunguliwa na atakavyotoka, atakavyokuwa kwenye njia nzuri na Bwana na maisha ya ushindi katika Bwana, inategemea mwenyewe maarifa alionayo na bidii alionayo. Biblia imeshatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na tumeambiwa mstari huu wa 30 wa Yohana 8, mstari ukienda wa 32 unasema tena, mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuifahamu kweli kuna hatua. Pambana, pambana, sio rahisi, ila pambana. Kuna sababu kwa nini shetani anapiga vita sana watu kusoma Biblia, yani ya kutosha. Acha mistari miwili mitatu. Kusoma Biblia ya kutosha. Anapinga, usishangae, sio wewe peke yako. Ila pambana, tumia mbinu, njia, namna, jinsi, gawa muda wako, wakati wa mchana, wakati wa usiku, unatulia, unasoma neno. Hii ni kwa ajili ya wewe mwenyewe. Huwezi kuwa askari wa Yesu eti unahesabiwa ni mtoto wa Kristo, wa Mungu kupitia Yesu Kristo na usomi neno lake ambalo ni njia ya mawasiliano. Mungu wetu, mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wetu, uhai wetu, anazungumza na sisi. Pambana usome neno. Kuna mwingine alikuwa ananiuliza, mimi nimeokoka sio muda mrefu, kwa hiyo nina changamoto nisomeje Biblia. Kuna wengine wanafuata ratiba kama zile ambazo tunawatumia. Kuna mwingine anafuatisha masomo. Masomo, ukiwa somo unalisikiliza, unatulia, wakifungua mstari, una pause, unafungua, unasoma ule mstari, unaendelea. Ni kama nini? Bible study. Nazungumzia kufunguliwa. Ni hatua. Ni hatua. Kwa nini? Unajua mtu anavyowekewa mkono, pepo zikatoka au akaombewa mara moja. Luka 24, samahani, kitabu cha Luka 11 kianzia mstari wa 24, nitasoma katika jina la Bwana. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. 26. Hata ifikapo, akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio wakuu waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kuombewa, pepo ikatoka, mwingine anatapika, au kwa njia mwingine anafunguliwa tu kimya kimya. Mpendwa wangu, ngoja nikuelezee. Huwa zile pepo haziendi mbali. Haziendi mbali. Pepo, ndio maana unaona watu wanaoenda kwa waganga kienyeji, yule mganga anazungumza eti huyu ni kiti. Yaani yule mtu eti ni kiti. Yaani yule pepo anakuwa ameweka nini? Kiti chake. Yaani nafsi ya binadamu ndio kiti alikuwa amekalia. Na akakizoea. Na ukute lilitumwa kazi maalum. Lilitumwa kwa tambiko maalum. Lilitumwa kwa nuizo la maalum. Sasa huyu mtu akiombewa tu hivi akakosa maarifa ya kiroho. Maarifa unaweza ukafundishwa, lakini ukumbuke watumishi wa Mungu, kila mtu ameitiwa jinsi alivyoitwa, kila mtu ana neema tofauti, kila mtu anafanya huduma jinsi Roho Mtakatifu anavyomuongoza, jinsi ambavyo aliitwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi wa Kristo kutafuta maarifa ya kiroho. Na maarifa yako ni mengi sana. Ni mengi sana siku hizi. Tafuta mtu ambaye anafata maandiko. Mambo anayosema yanaendana na maandiko. Hivyo tu. Ukifunguliwa ile pepo haiendi mbali, inakuvizia, iko nje. Na anasubiri. Unajua kuna milango mingi. Ufanye dhambi tu moja, huombi, ukajitakasa muda wote, hui makini, Katika hali yako ya kiroho, ukaona hapa nimefungua mlango. Ndio maana tunaambiaga watu weka alamu kwenye simu. Tunatakiwa tunaambiwa ombeni bila kuchoka. Enda mwendo wa kunyenyekea tu. Utasikia Roho wa Mungu anakusemesha tu moyoni, unasikia kama ni wazo. Hiki hapana, ikifanya hivi. Hata kama unapakua chakula, anakuambia hicho kingi mno, punguza. Leo utafunga. Na kweli anakutia nguvu, unafunga, unaomba. Usikae mtu wa Mungu umeokoka, umeombewa, umefunguliwa, hata kama huna vifungo, una neema kwamba wewe bado hujasumbuliwa na pepo yoyote wala shida yoyote. Huwezi kuwa Mkristo, yaani kuingia mbinguni itakuwa changamoto. Hujafunga hata siku moja, hujaomba. Usomi Biblia, acha mistari miwili. Yaani mimi siku hizi nadhani ile tulikuwa tunasemaga zamani, tulikuwa tunaongea kwa wale wachanga. Soma unavyoweza kusoma, ndio nitakachokuambia. Soma, yani soma kama wewe ni mwanamama wa umri fulani, soma neno la kutosha, mtu mzima amesoma neno. Yaani soma kiasi kwamba rohoni una amani kwamba malaika wangu leo ameandika nimesoma kitu. Na hichi kitu naweza nikamwelezea mtu nimesoma nini. Ombea ufahamu wako kabla ya kusoma neno. Nilikuwa namwambia mtu kwenye zile video ambazo tunasoma maandiko Biblia, kuwasaidia watu kwa kuanzia kujua jinsi ya kutafakari neno. Kusoma tu Biblia kunafungua mtu. Neno ile la Mungu hili limevuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unakuta ukisoma vifungo vingine, vipepo vingine vinakaa mbali. Hivyo mtu kufunguliwa ni mwanzo. Tuseme umeombewa, umepata neema, labda umeombewa. Hata mwingine hajapata neema ya kuombewa. Jinsi tu unavyojikaribisha karibu na Mungu, unajinyenyekeza chini ya Mungu, unaona vifungo vinaondoka. Mungu, si tunaambiwa Mungu anawapinga wenye kiburi, bali anawainua wanyenyekevu. Ile andiko samahani liko kitabu cha Yakobo 4, Yakobo 4 mstari tunasoma wa 6 katika jina la Bwana. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mstari wa 7 ni mzuri pia hapo nasaidia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Wewe unadhania kitendo cha kumpinga shetani ni cha siku moja, au ni cha wiki moja, au ni cha mwaka mmoja? Ni kitendo cha muda wote, maisha yote, mpaka Yesu atakaporudi au Yesu atakapomtoa mtu duniani. Unampinga. Na siku hizi za mwisho, kila unapogeuka kuna vitu vya kukutoa uwepo wa Roho kwenye uwepo wa Mungu. Kuna vitu vya kunajisi nafsi yako, kunajisi akili yako, kunajisi macho yako. Aidha kupitia masikio au kwa kuona. Hata vyakula tunavyokula, tunaviombea, tunavitakasa, lakini kuwa rohoni sana. Ukiwa rohoni utashangaa vitu ambavyo Roho Mtakatifu anakuonya usile. Utashangaa. Ndio maana nawahurumia wale watu wanaoleta ubishi tunaposema kwamba watakaoingia mbinguni ni wachache. Sio kwamba nasema hivyo kukatisha tamaa. Nasema hivyo kukupa nguvu ya kupambana na kupa hivyo moyo wa kusema wacha kung'ang'ania vitu vya kipuuzi. Vitu ambavyo unasikia watu wanasema vina najisi, wewe unaving'ang'ania. Unadhania watu wamechanganyikiwa, unadhania watu wamekuwa wa kizamani, unadhania watu wamekuwa siasa kali, wanasema mafanatic. Na kueleza vitu vinavyo najisi. Manywele haya tunayosuka, tulikuwa tunasukaga zamani, yana pepo. Na kuhakikishia kabisa yana vifungo. Nilishasema kwenye ujumbe mwingine nilipokuwa nazungumzia mambo ya nywele na kina mama. Kuna mama mmoja nilikuwa nafanya naye huduma miaka hiyo. Alisema kabisa, alitoa ushuhuda wazi kabisa. Aliombea mtu madhabahuni. Yule dada wigi lilianguka, wigi lilisogea pembeni lenyewe.
Nilikuwa ninakimbia mbali na madhabahuni. Mimi mwenyewe ushuhuda wangu, nilikuwa ninaombewa miaka ya zamani sana kufunguliwa. Watu wanasemaga, watu wanaonaga aibu kushuhudia. Mimi hakuna aibu kwenye kuokoa nafsi za watu. Hizi sifa za duniani zitatusaidia nini mpendo wangu? Nilikuwa nafunguliwa miaka ya zamani na kueleza Roho wa Roho Mtakatifu, ninampenda sana. Nampenda sana Roho wa Kristo. Nampenda, namthamini, halafu ninamheshimu. Unajua kwa nini? Toka wakati huo alianza kunisemesha rohoni. Sema hizi wigi, nilikwenda na wigi zangu mimi mbili nadhani, sijui zilikuwa ngapi, kwenye kambio la maombi ya kuombewa. Nikaambiwa hizi wigi achana nazo. Nilikuwa na wereni hizi za dhahabu, nikaambiwa vua, achana nazo, usivae hizi tena. Kuna vitu niambiwa niachane navyo. Unasikia kama ni kama wazo, ni kama sauti moyoni. Na ndio maana mimi nampenda sana Roho Mtakatifu. Bado kabisa katika safari ya wokovu, mimi naweza kaa niko hapa na kufundisha, lakini nakuhakikishia kuna vitu vingi mno bado anatakiwa nifundishe. Vingi mno. Kuna vitu vingi sana inatakiwa anitetee, anishike mkono, anitengeneze njia. Ndio maana kila anayesikiliza ujumbe zetu, mimi huwa nawaombea, nakwambia mimi ninachoomba, Mungu awaguse, awatengenezee njia, awashike mkono, wasikose mbingu. Kwa sababu mwisho wa siku tusome sana Biblia, tufanye kazi ya Mungu sana, tupambane tusikose mbingu. Sasa unakuta mtu ukibishania manywele, wewe uko tayari kwenda mbinguni kweli au unafanya mchezo? Unang'ania manywele yaliyotengenezwa na binadamu. Hujui hata ametoka wapi. Hujui amesemeshewa nini, amenuiziwa nini ili anunuliwe madukani. Ndio unasema hii ni synthetic tu. Huyu aliyetengeneza synthetic, hiyo wazo la kutengeneza nywele za bandia limetoka wapi? Huoni kama ni tunamkosoa Mungu kiongezea nywele zingine? Kope hivyo hivyo. Mama nani nani tunajipaka paka ya wanawake hivyo hivyo, tunamkosoa Mungu. Alikuwa ajua anachokifanya. Anaonekana mzee sijui nini. Wewe Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Watakao kuona wewe wa thamani, Mungu atakutafutia hujaolewa. Unasema ukijipamba unaweza ukakosa. Wacha, yani shetani asikudanganye uongo hivyo. Uolewe kwa kujipamba, ni mwanaume wa aina gani wamekuvutiwa na hayo mapambo ambao usiku mkiingia kulala si umeyatoa? Tusiingie somo lingine la ndoa hapa. Lakini nazungumzia kufunguliwa ni hatua. Kubali kuacha vitu visivyokuwa na faida ya wewe kupata uzima wa milele. Vifungo vipo kwenye nafsi, kwenye roho na kwenye mwili. Kuna vitu kabisa vimekatazwa, kuna maana yake. Penda penda kupaka mapafyumu. Majini yako yanapenda perfume. Yaani ukasirike, unione mshamba, unione nimechanganyikiwa. Yaani hiyo ni kitu cha uhakika kabisa. Majini yanapenda manukato. Hata ukiangalia majina ya haya manukato tu utajua mwenyewe, hapa kuna tatizo. Na mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu vizuri, anatunzwa na Mtakatifu vizuri, akiwa karibu na mtu amepaka hayo manukato, anasikia hata kichefuchefu. Kuna vitu tunatakiwa tuachie na utafute. Sisi unaona pepo zinatoka, ile andiko tulitoka kusoma. Pepo zikitoka, usikae wazi. Usikae wazi. Jaza neno, msihi Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Msihi tu, msihi tu, utaona dalili. Anaweza akakwambia tubu na dhambi fulani, achia na kitu fulani, kwa sababu na yeye ni mtakatifu. Anaingia kwa masharti yake, kwa vigezo vyake. Sio kwa sisi kumpigia kelele, kumwomba sana, kulia sana, kufunga sana. Sikiliza anakwambia nini, urekebishe. Yani unamtengenezea mazingira. Kwenye somo letu la kujazwa Roho Mtakatifu tunakueleza jinsi ya kutengeneza mazingira. Akukaribie, aingie, ajae, ajae, ajae mpaka kufurika. Unajikuta unanena kwa ndimi, lugha, unakiomba, unaomba ndimi za mbinguni, sio za kipepo.
Mimi mnisamehe kwa kuwa nitawakwaza sana tu leo. Kiukweli umevaa ma makeup yale na malipstiki na marasta, unanena kwa lugha. Mungu mwenyewe anajua, malaika wako na Mungu mbinguni wanajua hii ni lugha gani unaongea. Inawezekana wengine labda mna neema hiyo ni lugha ya mbinguni, lakini mimi sijui. Unataka lugha takatifu ambayo mbinguni wanasikia. Tusijiaminishe watu wanasemaga, na nyie mmezidi kuongea mambo ya mapambo, mbona makanisa ambao wanajipamba wanaomba na Mungu anasikia. Ngoja nikueleze kitu. Unisamee, lakini nisimkosie heshima pia Bwana Yesu, ila jina la Yesu na silaha za kiroho na damu ya Yesu zinatenda kazi. Ni sawasawa dawa ya tuseme antibiotic, dawa ambayo inaondoa infection, dawa ya maumivu kali, itafanya kazi. Anakunywa mtoto, anakunywa mzee, anakunywa mchina, anakunywa mzungu, anakunywa Mwafrika, itafanya kazi. Ni kitu, yani jina la Yesu lina nguvu. Ndio maana utashangaa manabii wa uongo wanatumia jina la Yesu na bado ni manabii wa uongo. Wanatumia Biblia na bado ni manabii wa uongo. Swali ni hivi, wale wanaotumia wanaenda wapi? Wanaishia wapi mwisho wa siku? Jiulize hapo. Ina maana wewe katika kufunguliwa, umefunguliwa lakini unang'ang'ania yale mavitu ambayo unasikia na ufungui maandiko ukasikia Roho Mtakatifu akusemesha. Unang'ang'ania vile vitu. Mwisho wa siku utajikuta unajibu maswali magumu. Na kabla ya mwisho wa siku, ni wewe mwenyewe unafungua milango ya mapepo kurudi. Yanarudi kwa vitu vya nje, mivaaji yako, unavaa nguo fupi kikahaba. Kuna mpendwa mmoja tu, kwa upendo, nimetoka tu kumwelewesha vizuri. Alikuwa ameomba, amekuja kutaka ushauri mambo ya huduma. Nikaona picha yake kwenye profile, kwa kweli amevaa jinsi ambayo mtu ameokoka lakini hajaelewa kwamba anatakiwa aishie mbinguni. Basi nikaeleweshana naye tu vizuri. Mivaaji fulani inakukaribishia mapepo. Suruali za kubana, unavaa kaptura umeokoka kweli? Unaonyesha mapaja? Hapana. Niliona semina moja, waimba kwaya, muimba kwaya kanisani. Tena anafundisha tufunguliwa. Ndugu yangu amevaa hereni kutoka juu ya sikio mpaka chini. Nadhani ziko 5 au 6. Zimejipanga hivi. Hapo ndio ilikuwa mwisho wa kupunguza kusikiliza hiyo semina. Walikuwa wanafundisha vitu vya maana sana. Ila nikasema sasa Roho wa Mungu akania. Rohoni tu nikasema sasa mimi nikiwakosoa hawa nitadaiwa, kwa nini siwaombee? Nawaombea. Kwa sababu ni neema mtu akisikia neno likambadilisha. Ni neema kubwa sana. Wengi wanasikia neno, roho zao zimekuwa ngumu, wanabishana nalo, haliwabadilishi. Na wanateseka ujue. Wanateseka lakini lile neno hawajapata neema ya kufunguliwa na lile neno. Mwingine hajui kabisa, lakini mwingine amesikia lakini bado hajapata neema lile neno limfungue. Tunazungumzia kufunguliwa ni nini? Ni zoezi endelevu, sio tu liishie pale kwenye kuombewa. Kwanza ukiona una shida hiyo ya mapepo pepo sana, ndoto ndoto mbaya za ajabu, jichunguze, fanya masomo ya utakatifu, jifundishe nini, wapi nafungua milango. Milango iko mingi, kuna ya nje, kuna ya ndani, nafsi, fahamu, roho. Wewe ni mtu wa hasira, ni mtu wa kunung'unika, una hofu sana, una wivu. Ni milango yote, ni milango. Ukiona hapo utaona mtu kukaa amefungwa na mapepo yanamtesa, vifungo vinamtesa. Ni inabidi mtu afanye tathmini sana ya ndani. Na wewe mwenyewe binadamu hivi ni ngumu, kwa sababu tuna ile kawaida ya kujitetea, kujiona tuko sawa, hasa kama mtu umeokoka muda mrefu. Wewe omba Roho Mtakatifu akuelekeze. Mungu, hapa kuna tatizo. Hebu nionyeshe. Utakuta anaanza kuonesha kupitia neno, fundisho, ndoto, maono, Au mtu tu anaongea hivi, kumbe hiyo point inakuhit wewe. Umeona? Kwa hiyo watakatifu, tukumbuke na tukumbuke na tukumbuke. Usilaumu mchungaji ambaye labda amekuombea umefunguliwa, lakini hakukuambia mambo mengine ya kusaidia, ya mapambo na nini. Mwingine hajaona umuhimu wa kusema hayo bado. Ana focus na alichoitiwa. Kuna mwingine anaona anafungua watu, anafunguliwa, lakini wale watu ukifuatilia utaona baadaye wanabadilika wenyewe. Mwingine kuanzia mwanzo ana ile neema na ufahamu wa kuanza kuambia watu kuanzia mwanzo. Bwana, hili kanisa ni la utakatifu, tunaenenda 1 2 3 4, tunavaa 1 2 3 4. Utashangaa usiwe kwa mfano wewe unanisikiliza hapa eti unaimba kwaya, unaimba kwaya, umeweka manywele ya bandia, unapaka makeup, alafu nguo uvaaji, makwapa mtu anaona makwapa yako, mgongo anaona, kifua. Unataka sifa, uziimbe sifa kwa Yesu na kuabudu, nyimbo za kuabudu, Yesu azikubali. Zisiishie tu hapa, anga ya hapa juu tu, hapa chini chini. Unataka ziende mbinguni. Kwa hiyo sio ujinga, sio ushamba. Ukivaa kitakatifu unajisetiri, funika kilemba chako vizuri. Usivaa, funike kichwa kama huko wanavyo nchi ya Marekani kuna makanisa, unakuta makanisa kufunika kichwa, yani anaweka kama kisahani cha chai hapa juu tu kwenye kitosi. Nywele zote zinaonekana. Yaani shetani ni mjanja, nyinyi acheni. Miaka na miaka hiyo ndio style wanafanya. Au wanavaa tu kofia, kikofia tu kidogodogo tu hivi kimeegeshwa kipembeni, nywele zote zinaonekana. Wao unaona wako sawa. Ndicho maana unaona mimi video zetu wengine za Kiingereza unaona hazisikilizwi sana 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 sana. Kwa sababu watu wako kwenye njia nyingine. Angalau kwenye zile wale ambao wanatufuatilia. Kuna makanisa huku wanafuata utakatifu kabisa, wapo. Wapo. Wa Spanish, wazungu, lakini Waafrika wengine. Kuna mama mmoja alinibariki, mimi naona alinibariki kwamba aliniuliza, aliniona Tanzania kitambo, baadaye akaniuliza, mama, hivi wewe unasali Deeper Life? Hiyo kanisa Deeper Life ninalijua kutoka mkoa mwingine, nilishigi zamani. Watu wa kule nilimwaona, tulikuwa tunafanya nao kazi. Uniform ilikuwaga suruali, wakati ule bado hatuna ufahamu, yeye anavaa sketi. Na nilitembelea kanisa lao nikaona wanavovaa. Nazungumzia kwa mavaaji tu, sisemi kwa mafundisho. Mafundisho sikuingia ndani sana kusema ninawajua vizuri au siwajui. Kwa uvaaji nilibarikiwa, aliniuliza hilo. Ikawa nafasi ya mimi kumshuhudia ushuhuda wangu, kwa nini ninavaa jinsi ninavyovaa. Alafu namwachia Roho Mtakatifu kama hivi ninavyoongea na wewe. Sikusemi kwa kukusuta au kukusema vibaya. Ninakupa kupanua mawazo uone neno hili kwa upana zaidi. Kuteseka na kufungwa hapa duniani kuna vyanzo mbalimbali na solution yake ni package. Hiyo package ni unique kwa kila binadamu, na kitu ambacho tunasahau kuelezewa vizuri. Mpendwa wangu, sijui kama kuna mfungwa yoyote. Kuna mtumishi wa Mungu alisemaga wazi tu, hakuna mtumwa wa shetani ataingia mbinguni. Yaani hakuna mtu amejaa mapepo, anateswa na mapepo, eti Mungu atamhurumia aingie mbinguni. Labda kwa sababu neno la Mungu pia limesema yeye atamrehemu yule atakayemuona mrehemu. Usijihesabie kwamba atanirehemu mimi. Afadhali ya kukute unapambana utoke kwenye vifungo. Tesa mwili huu. Tesa mwili huu. Hata mimi nao kuambia hili neno linanipa mimi nguvu pia. Tesa mwili huu. Mtafute Bwana. Jitahidi tutenga muda na Bwana. Ubize au sio mbize, watoto wengine wana watoto wadogo, inabidi uamke usiku sana wakati kuna utulivu. Ambie Bwana Yesu, niko hapa nakutafuta. Nakutafuta. Soma neno, msifu Bwana, omba, tubu, nyenyekea. Utaanza kusikia Roho Mtakatifu anakuambia kitu hiki ombea, ombea hivi. Kitu hiki ombea hivi. Na ukatae kuwa Mkristo hata kama umeokoka jana, hata kama ndio utaokoka sasa hivi baada ya kusikiliza huu ujumbe ukasali sala iko hapa chini ya ujumbe huu ya kuokoka.
Usikubali kuwa mtakatifu ambaye unaomba maombi ya kibinafsi. Ndio huo una siku ya wewe na Mungu, unamtafuta tu uso wa Bwana akuhurumie, labda unanyenyekea, unatubu au una shida fulani unamuomba. Lakini muda wako mwingi waombee watu wengine. Hakuna maombi yanayopotea. Unaona mateso wanayopitia, vifungo wanavyopitia. Ukiomba wakumbuke watu wengine wanaopitia, wakina mama, watoto, watu wengine wanaopitia vifungo na changamoto kama unazopitia wewe. Muombe Mungu akubadilishe, akuoneshe ni maeneo gani anatakiwa kubadilishe. Huwa tukitubu, tunatubu kwa ajili ya fikra, mawazo. Mawazo ni mapana. Mawazo humo humo kuna attitude. Mawazo humo humo kuna kuelewa vibaya watu, kudhania watu vibaya, kulaumu watu, kuhukumu watu. Kuna kujihesabia haki, kuna kujitakabari, kuna viburi. Ndio maana napenda Daudi alisema kwenye nabii, kwenye Zaburi, alisema Daudi katika Zaburi 139, nitasoma 23 na 24 katika jina la Bwana. Akasema, E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Hili pia ni unaweza kutumia hii hata kwenye ombi. Muda wote mwambie Bwana Yesu nichunguze. Unajua kuna watu ambao wale watu walio karibu na wewe, ambapo kuna ambao wenye tabia fulani ambazo zinakukwaza kwaza. Chunga sana mawazo yako wanapozungumza, wanapoongea. Usijikute moyoni mwako automatically umeingia wazo la dharau, hukumu, kiattitude. Yaani umeshamuona huyu naye, huyu mwenye anaongeaga hivi, mwenye dhambi, au huyu ni hivi. Tubu. Chunga sana hiyo mpaka ikuondoke. Ni mlango hatari sana adui anautumia. Watu waliotuzunguka ni binadamu, wana mapito yao, wana haki zote za kupambana na maisha. Ni kawaida, niseme sio kawaida, ni mapito ya kawaida ya kibinadamu, wakiburuzwa na shetani katika eneo moja au lingine, wakitumiwa vibaya na adui eneo moja au lingine. Ukwepe kuwa mwepesi wa hasira, wa kuhukumu, wa kubeba makwazo. Hata akifanya kituko gani, kuwa mwepesi kumwambia Mungu, msamehe huyu mtu, naomba msaidie ili eneo. Ili wewe unakuwa nini? Mwepesi, unasonga mbele na mapambano yako katika njia nyembamba tuliyoitiwa. Ya Mathayo 7. Kila Mkristo aliyeokoka akariri andiko Mathayo 7:13 na 14. Tumeitiwa njia nyembamba. Kwa hiyo unaona hapa muda wote tunamwambia Bwana Yesu atuchunguze, kaniongoze mawazo yetu. Utakuta viwazo wazo vinakuja sio vizuri. Ukiona kitu fulani, ukiona mtu fulani, unatubu. Ndio huwa nitasema sisi ni kina mama ambao kidogo tuna umri kidogo, tunawaambia wasichana, msichana vaa kwa heshima. Vaa kwa heshima. Wachungaji sio wengi wana neema ya kufundisha hicho kitu, wameitiwa maeneo mengine. Tusiwaseme vibaya, wana focus na maeneo mengine, walio wanaomba ambao wao wanaongozwa ndani ya nafsi zao yanafaa. Vaa kwa heshima. Mimi nilikuwa sielewagi nilivyoanza kwenda kanisa ambalo nimemkuta mtumishi wa Mungu, mume wangu anasali, wale walikuwa wanavaa, ukuti mtu amevaa gauni, unaona makwapa, wanaweka kisweta juu. Hata kama ni wakati wa joto, kisweta cha mikono mifupi, inafika kwenye kiwiko, elbow. Yaani kuna jinsi fulani wanavaa, mtu avai sketi inafika juu ya magoti. Utaona wasichana wasichana tu hawa wa kisasa sasa, anavaa labda inafika kwenye magoti. Ni mpaka nilivyokubali kutembea njia ya wokovu, ndio nikashangaa Roho Mtakatifu kuna vitu ananizuia. Na ananiambia kwa nini, vitu vingine vingi ananiambia kwa nini. Msichana usivae nguo popote pale Kikwapa kinaona, kikwapa hichi kinaonekana, eti joto, kisinglet, sijui. Jisitiri masaa 24. Kwa sababu nasema nini masaa 24? Ah, mume wangu itakuwaje? Unyakuo ukija, unyakuo si ni sekunde yoyote. Unyakuo sio kama kuna saa ya kuvaa, sio kwa heshima na saa ya kuvaa kwa heshima. Funga milango mingine, pepo wadogo wadogo hao wasikusumbuage. Funga milango mingine ili ukiomba nyumbani kwako vipepo vidogo vidogo vinaanza kukurupuka. Ukiamka tu asubuhi, vipepo havikai karibu. Unapambana yale mapepo masugu yale makubwa kubwa yale. Usivae kwa njia ambayo haifai. Na Mungu anatupeleka hatua kwa hatua. Unaona sisi nchi za nje, ukitaka sketi, gauni la kufika chini, inabidi uweke oda kwenye mtandao au utafute sana. Sketi nyingi ni sketi sketi. Kwa hiyo mimi unaona Mungu anipeleka hatua, japo sketi zangu zilikuwa zinafika chini ya magoti. Roho wa Mungu mwenyewe tu aliniambia nataka uwe unavaa mpaka chini. Akasema, oh, ndio maana naona wengi wapendwa nyumbani nimewaona wanaotunza utakatifu wanavaa sketi mpaka chini. Roho wa Mungu ana hekima sana. Kuna sababu. Kuna mwingine akiona mguu wa mwanamke mawazo yanahama. Sio kwamba mguu wako ni mzuri sana, hamna. Miguu ya kawaida tu. Lakini anahama, mawazo yanahama. Makwapa huku, sehemu za makwapa. Hasipasi kuonekana. Mgongo, kifuani, hasipasi kuonekana. Epuka shida ndogo ndogo za vifungo vidogo vidogo. Ndio utaona masomo yako mengi, ukitaja masomo mengine yapo. Kuna somo nilifundisha kuhusu jinsi ya kuweka nyumba kwenye mpangilio, mazingira yako masafi kwa mpangilio. Nilishangaa katika tu pita pita yangu mtandaoni, nilikuwa naenda kwenye channel fulani. Nikaona hii video inazungumzia masuala ya hizi trash can za kuwekea uchafu. Mtu anafundisha, sio Mkristo wala, anafundisha kuhusu uchafu nyumbani. Akasema hizi tabia mtu, nikaongea na wapendwa fulani, mabinti wanatunza utakatifu, wengine walikuwa dini zingine mbalimbali. Wakaniambia, mama, sisi tunafundishwa wakati tuko kwenye dini ile ingine, tabia ya kufundisha eti unafagia uchafu unaweka kwenye kona ya nyumba, umetengeneza mlango, njia ya mapepo kuingia ndani ya nyumba. Vyombo kujaa sijui kwenye masinki. Ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hatakubali ukae sehemu ambayo haina mpangilio. Atakusumbua tu, atakukumbusha tu. Hicho rekebisha, iko nyoosha, iko weka vizuri, iko weka hivi. Lakini kwa yule ambaye roho yake imenyenyekea, aongozwe basi na Roho Mtakatifu, kwa sababu hatakulazimisha. Kwenye somo la kujazwa na Roho Mtakatifu tunakwambia Roho Mtakatifu japo ni roho wa kifalme, ila yeye mwenyewe pia hamlazimishi mtu, ni gentleman. Hatamlazimisha mtu. Mtu kama hamtaki, anamdharau, anamwacha kwanza. Kwa hiyo mpendwa, naongea mengi sana. Video imekuwa ndefu kidogo. Kwa kifupi, tarudia kusema kufunguliwa sio tukio, ni zoezi endelevu. Na hilo zoezi endelevu ni unique kutokana na mtu alivyokutwa na Yesu, amekutwa kwenye hali gani, mwili, nafsi na roho, ili atembee katika ushindi katika maisha haya siku hizi za mwisho, na mwisho wa siku akastahili kuingia mbinguni. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Naomba tuombe. Nirehemu, mwanzoni sikuomba, nilianza tu kuongea. Naomba tuombe. Mtakatifu Bwana Yesu, tunasema asante kwa haya ambayo umeniwezesha kinywa hiki kuzungumza. Bwana Yesu, mimi ni binadamu, unirehemu. Mwanzoni wa somo sikuanza na maombi, ila naomba pale ambapo nimepungukiwa kama binadamu, ukamjazie huyu mtu sawasawa na safari yake, mpe neema ya kutekeleza yaliyomo kwenye somo hili, na mimi nipe neema ya kufuatilia, nisiwe mwalimu mnafiki. Wote tutekeleze masomo ya katika ujumbe huu, Ili mwisho wa siku tukawe washindi, tukatimize kazi ambayo Mungu umetupatia hapa duniani, tukastahili kuingia mbinguni. Tunasema asante, naendelea kutushika mkono katika safari hii siku hizi za mwisho. Mguse huyu kama na kifungo chochote, Bwana mpe ushindi wa kufunguliwa. Na wewe mwenyewe Bwana Yesu, asije akampa mtu mwanadamu utukufu, asije akampa mchungaji utukufu. Kwa mimi niliombewa na mchungaji fulani. Wachungaji wanaombea watu, ni kazi wameitiwa, lakini akumbuke kufunguliwa kwa kudumu ni jinsi yeye atakavyotembea na wewe Bwana Yesu, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, kwa jinsi ya neno lako. Tunaomba yote haya katika njia ya Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru. Amina na amina.